Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameiagiza halmashauri ya wilaya ya Bunda mkoani Mara kusimamia kwa umakini mkubwa mradi wa umwagiliaji wa Nyatwali kutokana na mradi huo kuonekana kuwa na tija kwa taifa kama utasimamiwa ipasavyo. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi anaarifu zaidi.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa agizo hilo katika shamba la umwagiliaji la Nyatwali wilaya ya Bunda mkoani Mara, ikiwa ni mkakati wa kuhakikisha kilimo katika eneo hilo kinakuwa na tija.
Nataka niwaambie tutaufuatilia mradi huu mguu kwa mguu mpaka mavuno yatakapopatikana. Na mkurugenzi, mradi huu uko Bunda na sasa tumeshaanza kuona kwamba una nuru nzuri katika kuleta mafao ya wakulima. Nataka tutumie kikundi hiki kiwe ni model ya kitaifa.
Akitoa taarifa kwa Waziri Mkuu, Mkuu wa Mkoa wa Mara Adam Malima amesema swala la ushirika ni muhimu katika kufanikisha kilimo hicho, ambapo kwa sasa ni ekari 40 kati ya ekari zaidi ya 500 zinazolimwa katika eneo hilo.
Mheshimiwa, walipokuja na mradi huu kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, mimi mwenyewe nikasema nalivalia njuga kwa sababu lina ushirika, lina udhamini wa halmashauri na mkurugenzi alisimamia sana, lakini juu ya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lina benki yetu wenyewe ya wazawa ya kilimo.
Tulifurahishwa sana na maendeleo ya mradi, lakini tulisikitishwa sana na eneo kubwa la mradi ambalo miundombinu imewekezwa, lakini kukavu, hakuna hata tone la maji.
Kwetu sisi ujio wa Waziri Mkuu ni neema kwa upande wetu, kwa sababu tulikuwa na mahitaji mengi ambayo tulikuwa tunahangaika nayo, lakini kwa msaada huyu ambao kauli alizotamka Waziri Mkuu zinaweza zikatutoa hapa tulipo kwenda sehemu nyingine.
Mapema akikamilisha ziara yake katika wilaya ya Serengeti, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifungua shule ya sekondari ya Rubanda iliyojengwa tangu mwaka 2009 na kugharimu zaidi ya shilingi milioni 600 na inaelezwa itasaidia kukuza elimu katika eneo hilo.
Pongezi na pia ni furaha kwangu kwa Waziri Mkuu kuja kutuzundulia shule yetu ya Rubanda, kwa sababu ilikuwa ni kama changamoto kwetu sisi wana Rubanda kutokusoma, sababu tulikuwa tunasafiri umbali mrefu kuitafuta shule.
Kwa hiyo hapa wamekuja watoto wa kidato cha kwanza 79 ambao ni mikondo miwili, lakini tukasema wavulana lazima tuwajengee bweni. Kuna bweni liko pale la wavulana 80 tunalijenga, lakini pia tuna bwalo liko pale. Yote yana thamani ya milioni 240. Ni fedha zetu za ndani, sio kutoka kwa wafadhili wowote.
Augustine Mgendi, Azam News, Bunda.